Wakati taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inazungumza kuhusiana na mwonekano mpya wa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz katika mwonekano fulani hivi vanilla, wanasema mwonekano fulani hivi sukari, katika sehemu ya tag ambayo imeonekana kuweza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii for today. Of course, latest stories zinamhusisha Baby Mama, Tanzania Sweetheart, East African Supernera wakiitwa Wema Abraham Sepetu, one of the finest actor kutokea Bongo Land. And tunafahamu sasa hivi kwenye training tabu, sasa hivi ana train na Cook with Wema Sepetu, na latest appointment ilikuwa ni kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Rajab Abdul Kahali maarufu kama Harmonize ama Konde Boy, all the way kutokea Mtwara, wanasema Mtwara kunogile. Sasa miongoni mwa tag ambazo zimeendelea kuzungumza kumhusisha Wema Sepetu ni kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akishirikiana pia na baadhi ya wasanii mbalimbali katika kukamilisha mchakato wa Cook with Wema Sepetu. By the way, hata mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wanapata nafasi ya kuishuhudia pia Cook with Wema Sepetu on the summit, kwa ambao unaendelea kuitizama right now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Sasa bana, stories za bloggers moja kutokea pale nchini Kenya zimeonekana kumuhusisha kuchapisha taarifa kuhusiana na mwaliko wa star wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy ama Harmonize kwenda kitaa cha kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchakato wa Cook with Wema Sepetu. Sasa bloggers ama mitandao mbalimbali pale nchini Kenya imeonekana kumchapisha Wema Sepetu in terms of kumfanya Wema kutambulika kama ex wa star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Kitendo hicho ambacho of course kimeonekana kama kuweza kumuibua hivi Wema Sepetu na kuonekana kuto kukubaliana kabisa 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 kuitwa yeye ex wa star wa muziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. So watu wanasema it is underestimated kumuita someone ex wakati yeye tayari ni mtu mashuhuri anayefahamika na vyeo kavitaja. Ni kama vile Away Black Idris alikataa kuitwa Shem kwa Wema ili tu kufight kwa ajili ya kuweza kuikuza brand yake yeye kama Idris Sultan, but it is world even kwako, yani wewe ni mbea OG ama is like mimi ni mpapuki, si ndio? Alafu watu wanakuwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kushare some brands kwa ajili ya hivyo. No, it is diminishing her brands. Wema Sepetu has a name title like former Miss Tanzania to herself, but people keeping putting her under Diamond Platnumz shadow. Sasa stories zinazungumzwa kwamba Wema Sepetu amekataa kabisa kusimama kwenye kivuli cha star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma. Mrembo wetu bana Wema amekanusha kuitwa ex wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na amewaomba majirani ambao wanachapisha taarifa kwenye mitandao mbalimbali pale nchini Kenya, kama hawawezi kuacha kumuita ex wa star wa muziki wa Bongo Flava, basi wasiandike stori zake kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii pale nchini Kenya. It is bettering her, inamkata kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu naamini Wema Sepetu anataka ajulikane kama yeye, sio kubebwa na brand ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe ana brand ya kivyake, hataki kukaa nyuma ya brand ya mtu mwingine, which is good thing. Sasa I get her that ex shit, wala imuongezei kitu sana sana, inaonekana kama kuweza kumchafua tu hiyo title ya kumtumia kama yeye ni ex girlfriend wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma. Inakera sana bana. Anasema nishawahi kuwa kwenye same situation. Mtu mwingine anasema alafu akawa is like anatumia identity ya mtu fulani hivi juu ya kila ambacho kinakuwa kinafanyika. Sometimes inaonekana kama kuboa hivi. It is not make sense. She has a lot of others title they can use to describe her. Why choose to always use ex wa nani vile? Ex wa DP, ex wa Diamond Platnumz. Was he the only she was with? Ni miongoni mwa watu ambao kwa alikuwa nao tu kwenye mahusiano.
So far so good. Huyo ndio Wema Sepetu bana, ameona majina mengi tu, sio wengine, title ni moja tu. Ameona anye msinitanie Kenya, though kama hamwezi kuniita Tanzania sweetheart, Miss Tanzania, former Miss Tanzania, CEO Wema Sepetu App, actor, Bongo movie actor, ameona kwamba amewaambia wasio anaandika stori zake na mwisho wa siku wamkome kabisa. Nilivyomuelewa mimi ni kwamba anatambulisha kwa wingi au kwa vingi. Why do they have to use X? Kwa kweli wanakosa adabu. Mtu anajulikana kuwa ni mwigizaji lakini pia ana own app yake. Kwa nini wanatumia mwamvuli wa Diamond kama kuweza kumtambulisha? Hii sio nzuri, naamini haiwezi kawa nzuri sana jamani. Not mshikaji, yes, dada ama Tanzania Sweethearts amekanusha kuitwa X kwa kila bloggers, so kwa Diamond Platnumz pekee tu. Alafu wale bloggers wale hawawezi kuandika bila kumtaja X. Is like kama wanatengeneza tension hivi kwa ajili ya kuweza kutengeneza mchakato wa kuweza kuuza sehemu ya bidhaa ambao wao wanakuwa wanaifanya, si ndio? Sasa nafikiri ni moja kati ya tag kubwa sana hivyo ambazo zinaonekana kuweza kuzungumza katika eneo zaidi ya moja kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa. By the way, njia pekee ya bloggers kuweza kumtumia kama ex wa star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni kwa sababu wao wanataka kutengeneza ile empire yao ya masuala ya kuuza pia sehemu ya bidhaa, na ndio maana umeona hiyo ni tagging ambayo inaonekana pia pengine kuweza kutengeneza mchakato wa kuweza kumnufaisha zaidi na zaidi wa kuitwa Wema Sepetu yeye mwenyewe, lakini pia kuweza kuwanufaisha hao hizo website ama hizo mitandao mbalimbali ambayo inaonekana kumtumia Wema Sepetu kama ex wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. So hiyo ni moja kati ya tag kubwa sana. Yes, hivi majuzi kumekuwepo na story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Wema Sepetu, is like kama anakwenda kurejeana hivi na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, lakini sasa hii inakwenda kutengeneza tag nyingine kwamba is like Wema kwa nini anasema hataki kuitwa ex wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe kupitia kwenye Insta story yake amefanya caption ya baadhi ya pics katika mitandao hiyo kutoka pale nchini Kenya ambayo imeonekana kuweza kumwandika Diamond ex Wema Sepetu her host former mentee our enemies Harmonize. By the way, amesema I hate this post. Anaonekana kuweza kuzichukia sana hizo posti ambazo zinamuonekana na kumtangaza yeye kama ex wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, na ndio maana anasema ameenda kwenye Insta story yake akasema, halafu wewe Classic 105 nchini Kenya, hizi namba za kuniandikia mimi XXXX mnikome kabisa please. Anasema I am the former Miss Tanzania on award winning actress, a beauty icon, an entrepreneur who was her own application that is the carrying down so well is like Wema anasema so please tuheshimiane, XXX nini kama mwezi andika bila kuweka X. Anasema don't write my story. So it's like kama anawaonya hivi wale jamaa kwamba oya, msilete mazoea nyinyi, kama mmeshindwa kuweza kuandika stories kuhusiana na mimi kwa kutumia title zangu nyingine, sitaki mniandike pia kwa hizo issues nyingine ambazo zinakuwa zinazungumzwa katika eneo moja ama jingine. So anaitwa Wema Abraham Sepetu, one of the finest Miss Tanzania, Tanzania Sweethearts, entrepreneur, one of the favorite girls kutokea area ya kodi ya Bongo Land, Bongo Tanzania, ambaye anataja kuwa na wafuasi wengi sana, licha kwa mashabiki wengi wa Wema Sepetu wanatamani kumuona Wema akirudiana na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. So hiyo ni moja kati ya tag kubwa sana ambazo zimeendelea kuzungumzwa, na hii yote inakuja hivi majuzi tu baada ya taarifa ya Wema Sepetu kumposti Harmonize kwenye Instagram account yake na akiwa amemtaja kama mgeni ambaye alikuwa amehudhuria kwa ajili ya mchakato wa Cook with Wema Sepetu. So kwa kweli naongea nini ya mitandao pale nchini Kenya kuitumia kama ile title ya kwamba Wema Sepetu ni ex wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma katika sehemu ya taarifa ambazo wao wamekuwa wanazichapisha.
Naomba maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki na thanks for your time ya kuendelea kuwepo pamoja na sisi hapa kwenye YouTube channel. Na Wema hataki bana kumuita yeye ni ex wa Diamond Platnumz. Na hii inaongea nini? Zile kama anakata zile stories zote ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba huenda wakarudiana na star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ama ni wake up call nyingine tu ya kwamba kuna jambo kubwa ambalo linaweza likuwa linakuja kati yake yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, sasa katika eneo la masuala ya mahusiano. Anytime mzee, dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe one more time.